Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwanza tunamshukuru khatibu wetu, Allah mbariki, wajazahu Allah khairal jaza, na ajalie aliyoyasema tuwe tumeyasikia, bali tumeyasikiliza na tutayafanyia kazi, na mwekee katika mizani hasanati yake. Wallahi, mada aliyoongelea ni mada ambayo kwamba kila mmoja lazima itamgusa, hakuna mtu asiyemgusa, kwa sababu kitu pekee kitatupatia mafanikio katika dunia hii ni pale yote tunayoyafanya tutakusudia kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Mnafahamu ya kuwa mimi ndo nilikuwa khatibu Ijumaa hii, lakini alhamdulillah nimefurahika kusuhubiana na yeye, na mara kadhaa nimetoa khutba hapa, nikasema leo nimpishe yeye ndugu yangu, yaweza kuwa kwa baadhi yenu au wengi wenu ni mgeni, lakini walillahi alhamdu ni rafiki yangu ambao kwamba tunasuhubiana sana kwa nyanja za dawa, lakini wanasema wako chini ya maji. Nikisema wako chini ya maji, vijana wamenielewa, si ndio? Mashaallah. Kikubwa sitataka kuchangia kwa yale aliyosema, lakini ameongelea mtu akipata radhi za Allah amefaulu pakubwa, na kinyume chake mtu akipata laana ya Allah ameangamia pakubwa. Ni jambo ambalo kwamba kila mmoja yuwakubali na yulichukulia lepesi pindi tunaposikia makafiri Allah amewalaani katika Qur'an, ama Mayahudi na Manasara katika Qur'an wamelaaniwa. Lakini ni jambo la kushangaza Muislamu anayeswali swala tano na amelaaniwa na Allah na mtume wake. Hivi nyinyi mnaamini kwamba kuna Waislamu swala tano wanaswali na wao wako katika laana ya Allah tabaraka wa taala? Ile laana ambayo kwamba amelaaniwa Iblis, wao pia wamelaaniwa hiyo hiyo. Allah sema illa shaytanan maridan laanahu Allah. Shetani amelaaniwa na Allah, na kuna Waislamu wanaswali swala tano na Allah amewalaani. Na nimejaribu khutba iliyopita kuanza hii mada kuongelea Waislamu waliolaaniwa na Allah na mtume wake. Yaani mtume wa Allah amuombe mtu laana za Allah zimpate, kisha mwatarajia dua hiyo haitamfikia. Nimetangulia kutaja watu watano. Kwa wale ambao kwamba wataka kujua zaidi wataingia kwa channel yangu YouTube Sheikh Muhammad Bahero, watasikia hao watu watano niliowataja. Na miongoni mwa hao watu nilitaja nikasema siku hizi harusi zetu zinajengeka na laana za Allah. Harusi zetu sisi tunasema harusi ni ibada, si ndio? Harusi ni nusu ya dini, lakini misingi ya harusi zetu 99% ni laana tu tunapata. Hatupati thawabu wala hatupati ujra, tunapata laana. Thawabu ni pale msikitini bwana harusi akiswali, lakini akitoka ataenda dansi na mke wake mbele ya wanawake wengine. Wacha mke wake, labda kama vile wanaume tuko na mabest man, pia wanawake wako na mabest man wao, si ndio? Lakini wao wanaitwa mabest women, si men, si ndio? Wao pia wana best women wao, si ndio? Utapata bwana harusi wa dansi na binti wa watu, na bibi harusi hana wasiwasi. Na pale wewe utakapo dansi nao mwingine na best man wako atadansi na mke wako, utachukulia simple easy tu, haina tatizo. Kesho ukimtaliki yeye akimchukua utasema ah, mbaya wewe. Kumbe kila mmoja kizuri na kimezea mate, wewe ndo hujui. Sasa nimeongelea sababu kadhaa, nikataja miongoni mwa sababu ni wanawake kuunganisha nyele. Na leo kijana wa Kiislamu ataenda mposa mwanamke aliyemuona barabarani yuko mzuri, hajavaa wigi wala hajaona nyele, nyele zake ni zile zile Mungu alizompa, lakini atampenda akampose. Siku anaomuoa hawi bibi harusi mkamilifu mpaka awekwe nyele zilizotengezwa na watu. Nyele za Mungu hazina mpango tena. Teknolojia imeongezeka, sasa kubandika nyele tena, nkubandike mpaka kope hizi. Ni kope ama ni nyusi? Kope hizi, Za bandiko. Teknolojia imeongezeka mpaka hapa. Hizi zamani ilikuwa zanyolewa alafu mtu achora na hina, si ndio? Siku hizi mtu yanyoa yuabandika kope za kubandika. Utachagua mwenyewe design unaotaka. Utataka design ya mwezi, utataka design ya pembe, vile design unavyotaka yeye atabandika. Na sasa hivi imekuja mpaka kubandika makucha. Watu wanabandika makucha, haitoshelezi mwanamke kupaka ile Cutex. Wakati akipaka hiyo hata udhu ashike kuanzia asubuhi mpaka jioni, udhu haingii. Swala swali hana swala kwa sababu mpaka nini? Cutex. Haijatosheleza. Hawa wanawake pia wa Kiislamu maajabu wanapakwa Cutex na vijana wakiwa wanaume, hata wengine ni Waislamu, wengine sio Waislamu, na hata wakiwa Waislamu pia haifai vile vile, si ndio? Mwanamke amenyorosha jiguu lake pale, yafutwa vizuri zile kucha, alafu yopakwa Cutex. Mwanamke wa Kiislamu ana wasiwasi, mambo ya kawaida. Idha asbaha almarufu munkara walmunkaru ma'rufan fantadhiru saa. Kucha pia za bandiko. Teknolojia yaendelea saa hii, karibuni wanatoa lips za kubandika. Wasema mke wangu kidogo lips zake ni nono, nataka nyembamba. Sasa kuna extension za lips sasa zinakuja, na bado sisi Waislamu ndo tutajazana huko. Kwa hiyo hawa wote wanaofanya hivi wamelaaniwa na Allah. Ndio ukaona harusi zetu 90% hazidumu. Wao watarajia vipi harusi idumu wakati imeanza na laana? Alafu mtu akwambia kulaaniwa siku moja, kuna shida gani siku moja? Ukifa hiyo siku moja ndio utaomba Mungu, ilikuwa ni siku moja peke yake. Sasa atakukubalia udhuru yako ama hakubali? Tutafute radhi za Allah, tusiangalie. Kuna mzee mmoja wa hekima, si Muislamu, lakini mara nyingi anatoa wisdom word. Ameulizwa, je, mtu is doing what he love or he love what he do? Yani mtu afaa apende anachokifanya ama afanye anachokipenda. Tuko pamoja? Apende anachokifanya ama afanye anachokipenda. Tunaelewana hii lugha? Yaani ima ufanye kile unachokipenda au kile unachokifanya ndo ukipende. Sawa? Akasema ikiwa yule mtu ni intelligent man atafanya kitu anachokipenda. But ikiwa ni genius man atafanya kitu kinachostahiki kufanywa. Tuko pamoja? Ikiwa ni intelligent atafanya kitu anachokipenda. Lakini ikiwa ni genius, genius ni mtu bright, si ndio? Ikiwa ni genius atafanya kile kinachopaswa afanye. Sasa sisi ni wanasemaje, sisi ni ma genius ama ni intelligent? Sisi tunataka kuwa wapi? Sisi tufanye kile ambacho kwamba Mungu yakiridhia, sisi kile tunachokipenda. Umar ibn Khattab asema mimi siangalii ninachokipenda na kukichukia, naangalia anachokipenda Mungu nifanye, anachochukia Mungu nikiwache, ili nipate radhi za Mungu. Sasa hivi vijana wengi wako likizo, hamna skuli mpaka Januari. Usiseme kwamba ni muda wa kujivinjari, muda wa starehe. Angalia unachokifanya. Je, Mungu yuaridhia? Ili tusije tukaingia katika laana ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Nimeongea mambo kadhaa katika hutuba yangu hiyo, sitaki kuirudia hapa, na bila shaka mmechoka mpaka masala ya muhalili. Siku hizi sikuna wahalili. Mnajua maana wahalili? Hakuna mtu anajua maana muhalili. Waliooa wako. Muhalili nani atuambie maana yake? Muhalili ni yule ambao kwamba kilichoharamishwa ataka kuhalalisha. Si ndio mzee wangu, umenifahamu, si ndio? Yaani mtu amemtaliki mke wake talaka tatu na bado yampenda. Sasa mambo mpaka aolewe awache ndio yeye amrudie, si ndio? Sasa na yeye hangojei ili apate mtu atakayemuoa huyu. Na wanaume wengi hawataki kuanza mechi tatu bila. Nikiongea lugha hizi vijana huwa wananielewa. Na wanaume wengi hawataki kununua gazeti la leo jioni, lishasomwa. Sasa afanyaje? Watafuta rafiki yake, muoe mke wangu alafu muache ili mimi iwe ni halali mimi kumrudia. Sasa kana aolewe awache ndio niwe ni halali kumrudia, si ndio? Sasa tafuta rafiki muoe kwa niaba yangu, utasimamia ndoa. Baada ya muda muache ili mimi mume sasa ndo nimuoe nimrudie. Si Allah sema mpaka olewe awachwe, si ndio?
Nimeongelea masaila haya kwa tafsiri. Je, ndoa hii ya huyu muhalili yasihi? Na je, akiachwa yule mume ambao kwamba alikuwa wa zamani akimrudia huyu mke, ndoa inasihi? Na hukumu ya hawa ni nini? Wote wako chini ya laana ya Allah na mtume wake. Kwa mengi zaidi rudini kwa channel yangu Sheikh Muhammad Bahero, mtaweza kufahamu haya mambo kwa deep zaidi. Na anayetaka radhi za Allah atatafuta haya masaili ajue, ili asije akapata laana ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Inshallah Ijumaa inayokuja tutaendelea mada yangu msikiti mwingine nitakaojaliwa kwenda. Kikubwa tunawashukuru nyote ambao kwamba mmekuwa pamoja na sisi katika khutba, na Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah, wacha niombe dua alafu baadaye utauliza swali. Anayetaka kwenda tutamruhusu. Sawa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu la ilaha illa anta alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Allahumma la ta'khudhna ilayka illa wa anta radin anna. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husn al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabiti ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna min al-muslimin. Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna, Allahumma arzuqna, Allahumma afina, Allahumma ihdina, Allahumma ajburna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.